Alama 60 kileleni, mabao 58 ya kufunga, wakifunga mabao 9. Michezo 25 wameshinda 18, kusare 6 na kupoteza mchezo mmoja. Ni Young Africans kileleni anayeusaka ubingwa wake wa tano. Kwa mujibu wa Engineer Hersi alisema wanajua ubingwa uko pale pale, hakuna anayeweza kuchukua. Mchezo mwingine mgumu mbele na Namungo FC, Young Africans wanashinda bao 3-1 kumshusha aliyekaa juu ya kilele kama status. Lakini Moalin anasemaje mara baada ya mchezo?
For the win.
Asante sana, thank you.
Coach, it was 1-1 at halftime and you came out and got the winner in the second half. What was the key tactical tweak you made during the break?
Kocha, matokeo yalikuwa 1-1 wakati wa mapumziko, kisha mkarejea kipindi cha pili na kupata bao la ushindi. Ni mbinu gani muhimu ya kimbinu mlioibadili wakati wa mapumziko? Tulihitaji tu kuwa na subira zaidi na mpira. Nafikiri tulipoteza mipira mingi sana katika kipindi cha kwanza, na hilo linapotokea unakuwa uko tayari kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Hivyo tulihitaji kuwa watulivu, kujenga mashambulizi taratibu zaidi na kuhakikisha timu inabaki pamoja ili tuwe tayari kwa mpira wa pili au mashambulizi ya kushtukiza.
Coach, why did you take off Okello while he was on two goals and there was a chance for him to even score hat-trick?
Nafikiri tulifanya hivyo vizuri zaidi katika kipindi cha pili. Kwa hiyo alhamdulillah. Kocha, kwa nini ulimtoa Allan Okello ile hali alikuwa tayari amefunga mabao mawili na kulikuwa na nafasi ya kufunga hat-trick leo? Kama unavyojua, katika mechi zilizopita alicheza dakika nyingi sana na alikuwa katika hali ya hatari ya kuchoka kupita kiasi.
Today, there was time that when the ball was on the corner side, there were three players on your side remaining.
Hivyo hatukutaka kuchukua nafasi yoyote ama kuhatarisha afya yake.
Was that your plan?
Tuliamua kumtoa ili abaki salama. Alikuwa na mchezo mzuri sana, na jambo muhimu zaidi ni kwamba alitoka uwanjani akiwa mzima. Licha ya ushindi wa leo, kulikuwa na wakati ambapo mpira ulikuwa upande wa kona na kulikuwa na wachezaji watatu tu waliobaki upande wenu. Huo ulikuwa ni mpango wenu? Ndio. Tulijua kabla ya mechi kuwa wao ni hatari sana wanapobadilika kutoka ulinzi kwenda kushambulia, hususan kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Hivyo tulihitaji kuwa makini na kuhakikisha tunabaki na idadi ya kutosha wachezaji nyuma. Asante sana kocha na hongera. Huyu ni Moalin ambaye taratibu anaipeleka Young Africans katika nchi ya ahadi, na kinachohitajika ni ushindi tu, na kinachohitajika ni ushindi tu. Ni kama vile sisi ARJT Group Enterprises Company Limited tunavyotaka wewe ushinde na uwe na usalama wa kutosha nyumbani kwako. Sisi ni mabingwa wa ufungaji wa CCTV kamera, kuona kamera kupitia simu yako, tunasema remote view, biometric access control, electric fence, alarm system, maintenance and support. Tunajali usalama wako na ndio maana tunakuhakikishia kazi ya kitaalamu, vifaa vya kisasa, bei nafuu na huduma ya haraka na uhakika. Usisubiri mpaka tukio litokee. Chukua hatua mapema, linda mali yako na familia yako. Wasiliana nasi RJT Group Enterprises kupitia namba ya simu ya 06 22 97 05 15 au 0738 0309 45 au 0794 97 05 15.
Asante sana, thank you.
Coach, it was 1-1 at halftime and you came out and got the winner in the second half. What was the key tactical tweak you made during the break?
No, we just needed to be more patient with the ball. I thought we lost the ball a lot in the first half, and when that happens, you're not ready for the counter-attacks. So we needed to keep patient, build up a little bit more to keep the team together. That way we're ready for any second balls or counter-attacks. So I thought we did it okay, a little bit better in the second half. So alhamdulillah.
Coach, why did you take off Okello while he was on two goals and there was a chance for him to even score hat-trick today?
We previous games, he logged in a lot of minutes and he was on the red zone. So we didn't want to take any chances or any risk with him. So we just wanted to take him off healthy. He had a great game. So the most important thing is that he came off the pitch healthy.
Despite winning today, there was time that when the ball was on the corner side, there were three players on your side remaining. Was that your plan?
Yeah, we knew coming in that they're very dangerous in the transition. So we just needed to be safe and make sure we have enough numbers back here.
Thank you, coach, and congratulations for the win.
Thank you so much. Asante sana.
What was the key tactical tweak you made during the break?
No, we just needed to be more patient with the ball. I thought we lost the ball a lot in the first half, and when that happens, you're not ready for the counter-attacks. So we needed to keep patient, build up a little bit more.
Matokeo yalikuwa 1-1 wakati wa mapumziko, Kisha mkarejea kipindi cha pili na kupata bao la ushindi. Ni mbinu gani muhimu ya kimbinu mlioibadili wakati wa mapumziko? Tulihitaji tu kuwa na subira zaidi na mpira. Nafikiri tulipoteza mipira mingi sana katika kipindi cha kwanza, na hilo linapotokea unakuwa uko tayari kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Hivyo tulihitaji kuwa watulivu, kujenga mashambulizi taratibu zaidi na kuhakikisha timu inabaki pamoja ili tuwe tayari kwa mpira wa pili au mashambulizi ya kushtukiza. Nafikiri tulifanya hivyo vizuri zaidi katika kipindi cha pili. Kwa hiyo alhamdulillah. Kocha, kwa nini ulimtoa Allan Okello ile hali alikuwa tayari amefunga mabao mawili na kulikuwa na nafasi ya kufunga hat-trick leo? Kama unavyojua, katika mechi zilizopita alicheza dakika nyingi sana na alikuwa katika hali ya hatari ya kuchoka kupita kiasi. Hivyo hatukutaka kuchukua nafasi yoyote ama kuhatarisha afya yake. Tuliamua kumtoa ili abaki salama. Alikuwa na mchezo mzuri sana, na jambo muhimu zaidi ni kwamba alitoka uwanjani akiwa mzima. Licha ya ushindi wa leo, kulikuwa na wakati ambapo mpira ulikuwa upande wa kona na kulikuwa na wachezaji watatu tu waliobaki upande wenu. Huo ulikuwa ni mpango wenu? Ndio. Tulijua kabla ya mechi kuwa wao ni hatari sana wanapobadilika kutoka ulinzi kwenda kushambulia, hususan kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Hivyo tulihitaji kuwa makini na kuhakikisha tunabaki na idadi ya kutosha wachezaji nyuma. Asante sana kocha na hongera. Huyu ni Moalin ambaye taratibu anaipeleka Young Africans katika nchi ya ahadi, na kinachohitajika ni ushindi tu, na kinachohitajika ni ushindi tu. Ni kama vile sisi ARJT Group Enterprises Company Limited tunavyotaka wewe ushinde na uwe na usalama wa kutosha nyumbani kwako. Sisi ni mabingwa wa ufungaji wa CCTV kamera, kuona kamera kupitia simu yako, tunasema remote view, biometric access control, electric fence, alarm system, maintenance and support. Tunajali usalama wako na ndio maana tunakuhakikishia kazi ya kitaalamu, vifaa vya kisasa, bei nafuu na huduma ya haraka na uhakika. Usisubiri mpaka tukio litokee. Chukua hatua mapema, linda mali yako na familia yako. Wasiliana nasi RJT Group Enterprises kupitia namba ya simu ya 06 22 97 05 15 au 0738 0309 45 au 0794 97 05 15.